Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Tumewaiteni hapa kuzungumza nanyi kupitia kwenu wananchi wapate ujumbe wetu kuhusu masuala ya usalama wa viongozi wa upinzani yanayoendelea hapa nchini. Kama alivyokwisha eleza, UVCCM hapa nchini wamegeuka Interahamwe na polisi isipowadhibiti sisi tutachukua jukumu hilo. Mnakumbuka ndugu mbunge wa Singida Mashariki, ndugu Antipas Lissu Mughwai alizungumza nanyi na kueleza kuwa kuna watu wakimfuatilia wakitaka kuondoa uhai wake. Hata hivyo, jeshi la polisi hawakuchukua hatua yoyote. Sisi tunaamini iwapo jeshi la polisi lingechukua hatua yoyote, swala la risasi 38 alizopigwa mbunge yule lisingetokea. Hivyo hivyo mtakumbuka kwamba ndugu Beni Sanane aliwahi pia kutoa taarifa kwamba kuna watu wanamtishia maisha na akatoa hadi namba zao za simu, lakini polisi hawakuchukua hatua yoyote. Hadi tunavyoongea hapa ni miaka 2 sasa, ndugu Beni Sanane hajulikani alipo. Kwa muda mrefu chama chetu kimekuwa kikipokea taarifa kutoka kwa Watanzania mbalimbali wasiopenda mambo ya hovyo yanayoendelea katika taifa letu ya uvunjifu wa amani na unyanyasaji wanaofanyiwa viongozi wa vyama vya upinzani. Lakini ieleweke wazi kuwa polisi hao hao ndio wamepewa jukumu hilo la kusimamia ulinzi na usalama kwa viongozi hao. Na wananchi hao wameendelea kutoa taarifa kwamba kuna mpango maalum ambao unasukwa kuelekea kumwangamiza kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Na pamoja na hayo, tumekuwa tukiwasiliana na ngome ya ulinzi na usalama taifa, na wao wamekuwa wakitupa mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ambalo wamekuwa wakitueleza ni kufuatilia taarifa hizo kwa ukaribu ili kuzijua. Jambo la pili ni kuimarisha ulinzi na usalama kwa viongozi wetu wa kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka hivi karibuni kiongozi wetu akiwa kwenye shughuli za bunge Dodoma alifuatwa na kijana mmoja ambaye alijitambulisha kwake kama afisa usalama wa taifa. Na baadaye kijana huyo alimtishia kiongozi wa chama kwamba wewe dawa yako ni kukuua. Hata hivyo, baada ya kamati yetu ya ulinzi kupata taarifa hizo, ikaanzisha operesheni maalum ya kumsaka na kumtambua kijana huyo, na baadaye tukajua kijana huyo ni kijana wa UVCCM aitwaye Tobias Mwesigwa, ambaye inasemekana pia ni afisa usalama wa taifa. Jambo ambalo linatushangaza sisi kama ngome ya vijana kwamba CCM sasa hivi imekuwa ikichukua vijana kutoka UVCCM na kuwatrain kuwa maafisa usalama wa taifa, taasisi nyeti katika taifa letu. Na hata polisi wanapokuwa wanataarifiwa taarifa hizi, ndio maana wamekuwa wazito kuchukua hatua ya kudhibiti masuala haya ambayo yanatendwa mchana kweupe. Kwa tukio hili la kutishiwa maisha bungeni na kijana Mwesigwa, kiongozi wetu wa chama alimwandikia barua spika kumtaarifu juu ya tukio na juu ya matukio mengine ya wabunge kuendelea kutishiwa wakiwa kwenye shughuli zao pale bungeni. Hata hivyo, spika baada ya muda mfupi hakuchukua hatua yoyote, lakini akaelekea kumshambulia mbunge Zitto Kabwe kwamba ni muongo bila kumpa hata hatua ya kujibu maelezo hayo. Na baadaye tuhuma hizo hizo za kumshambulia Zitto Kabwe aliziendeleza katibu mkuu wa CCM kuwa Zitto Kabwe ni muongo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019, mmiliki wa magazeti ya Tanzanite ndugu Cyprian Msiba aliongea na vyombo vya habari huko Dodoma akieleza Kuwa kuna mpango umeandaliwa na ndugu Zitto Kabwe wa kujiteka mwenyewe. Inashangaza taarifa hizi nyeti ambazo zimetokea huko Dodoma ambako miaka miwili iliyopita mbunge Tundu Lissu alipigwa mchana kweupe, lakini polisi hawajaweza kuchukua hatua yoyote ya kumhoji Cyprian Musiba kuhusu tuhuma hizi nzito. Hata hivyo, pamoja na kushindwa kumhoji, magazeti yake kesho yake yakaripoti taarifa hiyo. Sisi kama Ngome ya Vijana tunaamini kuwa upo mpango wa kumteka na kumdhuru ndugu Zitto Kabwe unaoandaliwa na watu wanaomtuma Musiba siku zote kuchafua viongozi wa upinzani kwa kushirikiana na viongozi wa UVCCM ambao pia ni maafisa usalama wa taifa. Musiba ametumwa aseme mpango huo ili utakapotekelezwa jamii iambiwe tukio lenyewe limepangwa na Zitto Kabwe, na jeshi la polisi kama kawaida halitachukua hatua yoyote. Ikumbukwe pia jeshi la polisi liliwahi kutaarifiwa juu ya kijana Christopher Stambuli tarehe 23 mwezi wa 9 2018 na arabi namba ya KJN 26 11 12 2018, na jeshi la polisi halijawahi kumfikisha mtu yeyote mahakamani kuhusiana na tukio hilo, pamoja na uwepo wa taarifa kuwa wafanyakazi wawili wa Tanzanite walihusika kufanya tukio hilo la utekaji. Wafanyakazi hao ni ndugu Mwafisi ambaye ni mhariri na ndugu Charity ambaye ni meneja masoko. Mtakumbuka pia tarehe 15 mwezi wa 12 2018 katika ofisi za Tanzanite Dar es Salaam, katibu wa UVCCM mkoa wa Kigoma mjini Agostino Matef alichoma kadi za ACT Wazalendo, tukio ambalo lilitokea siku chache baada ya Musiba kuongea na vyombo vya habari na kueleza anazo kadi za ACT Wazalendo na atazikabidhi kwa Matefu. Tukio hili tuliripoti polisi, lakini cha ajabu hakuna hatua yoyote ambayo polisi imekuwa ikichukua kudhibiti matendo haya. Hivyo basi tunaamini upo mpango la utekaji nyara ambao atafanyiwa ndugu Zitto Kabwe na polisi, kwa sababu matendo haya yatafanywa na ndugu Cyprian Musiba kwa kushirikiana na UVCCM ambao pia wengi wao ni maafisa wa TIS, haitachukuliwa hatua yoyote. Ndugu wanahabari, kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yanatufanya tuamini mpango huu unapaswa kutekelezwa mapema ndani ya mwaka huu. Mtakumbuka asubuhi ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019 tukiwa mahakamani Kisutu kwenye kesi namba 327 2018 inayomkabili kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe, timu yetu ilimgundua mtu aliyekuwa akifuatilia nyendo zote za kiongozi wetu wa chama huku akitoa taarifa kwa njia ya simu kuhusu kila anachokifanya Zitto Kabwe wakati ule akiwa mahakamani, na baadaye kuwasiliana na watu akiwaelekeza gari ya kiongozi wetu imeelekea upande gani na wahakikishe hawaikosi. Timu yetu ilishindwa kumtambua mtu huyu kama ni afisa wa polisi, ni afisa wa usalama wa taifa au ni nani, lakini timu yetu ilifanikiwa kupata picha ambazo tulizikabidhi kwenye kamati yetu ya ulinzi na usalama wa chama ili kuchukua hatua zaidi za kumtambua mtu huyo. Hata hivyo, tukio lingine la kusikitisha limetokea tarehe 4 mwezi wa pili 2019 siku ya Jumatatu. Kiongozi wa UVCCM na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kupitia UVCCM akiwahutubia vijana katika chuo cha Dodoma alisema UVCCM vijana taifa watampiga Lissu kwa njia tofauti, na akaendelea kusema Anawaachia vijana wa UVCCM kuandaa mpango maalum kwa ajili ya kumvamia ndugu Zitto Kabwe. Katika maelezo hayo na matendo ya UVCCM kufanyika, katika maelezo yake alisema hayo ni matendo ya UVCCM kufanyika ili kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli. Jeshi la polisi kwa masikitiko makubwa halijachukua hatua yoyote kumhoji kwa kitendo chake cha uchochezi na cha kutishia usalama wa viongozi wa upinzani. Hii halitafanyika kwa kuwa huyu ni kijana wa CCM, aidha pia ana mafungamano na TIS. Ndugu wanahabari, siku mbili baadaye, yani tarehe 6 mwezi wa pili 2019, baada ya tamko hili la kiongozi huyu na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kiongozi wetu wa chama siku ya Jumatano, kuna watu walianza kumfuatilia ili kumdhuru, lakini kwa bahati iliyo njema wabunge wenzake wa vyama vya upinzani ndugu Upendo Peneza na ndugu David Silinde kwa kushirikiana na wengine walimhamisha kiongozi wetu wa chama na kumpeleka sehemu salama. Kama vile haitoshi, katibu tawala wa wilaya ya Rombo ndugu Abubakari Asenga, ambaye naye aliwahi kuwa kijana wa CCM, ameandika hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kuwa dawa ya viongozi wa upinzani ni kumtumia General Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuwashughulikia viongozi wa upinzani. Hii inadhalilisha nchi yetu na inaondoa misingi na ndoto za amani za waasisi wa taifa hili. Tunawauliza UVCCM, hivi wakimuua ndugu Zitto Kabwe au ndugu Tundu Lissu au wakamuua ndugu Mbowe, je, serikali itakuwa imetatua ukosefu wa ajira nchini kwa vijana? Je, serikali itakuwa imeweza kuwalipa wakulima wa korosho huko Mtwara? Na je, kwa kuwaua ndugu hao wa upinzani, serikali itakuwa imepatia ufumbuzi upotevu wa 1.5 trillion ambao umetokea huko hazina? Au serikali ya Chama cha Mapinduzi itapaisha uchumi wa Tanzania kwa kasi ya mwendokasi? Hata hivyo, ngome ya vijana tumekaa kimya kwa muda mrefu. Kukaa kwetu kimya ilikuwa ni kuwapa taarifa na nafasi polisi kufanya kazi yao ambayo kikatiba ni jukumu lao kuhakikisha amani, ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Ukimya wao unatia mashaka na kunaonesha kuna upendeleo wa hali ya juu unaoweza kupelekea machafuko makubwa katika nchi yetu. Ikumbukwe kuwa mauaji na vita visivyoisha huko Burundi kunatokana na kauli ya baadhi ya viongozi wa huko Burundi waliotekeleza matendo ya kinyama na ya chuki na kumuua rais wao wa enzi hizo ndugu Melchior Ndadaye. Ikumbukwe pia mauaji ya Kimbali Rwanda yalitokana na matendo na kauli za chuki ambazo leo UVCCM wamekuwa akizisema wazi wazi na polisi bila kuchukua hatua yoyote. Ndugu wanahabari, Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa tukiishi kwa amani kwa sababu ya heshima tuliokuwa tukipeana pamoja na tofauti zetu za kidini, kikanda, kisiasa, kikabila na kiuchumi. Hata hivyo, siku za hivi karibuni taifa letu limeingiliwa na shetani mbaya anayetaka kuondoa amani hii. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa vijana wa UVCCM kutukana, kupiga na kutishia kuua viongozi wa upinzani, wanachama na wafuasi, huku vijana hao wakiachwa kutamba mtaani bila polisi kuchukua hatua yoyote. Kibaya zaidi, viongozi wakuu wa CCM hawakemei matendo hayo. Badala yake imekuwa ni utaratibu kijana wa UVCCM anayetukana, anayepiga hupandishwa kwenye nafasi ya juu ya kiuongozi. Ngome ya Vijana ACT Taifa tumepanga kuchukua hatua zifuatazo. Tunaomba ieleweke wazi kuwa sisi Ngome ya Vijana tuna uwezo wa kujibu mapigo dhidi ya matendo ya viongozi na vijana wa UVCCM. Hata hivyo, tumechagua njia ya amani tukiamini ndiyo busara inavyohitaji kwa sasa. Lakini tunaonya kuwa polisi wasipochukua hatua stahiki za kisheria juu ya vijana wa UVCCM, tutaanza kujibu mapigo kwa njia za tofauti. Ieleweke pia kuwa hatutachagua njia hiyo, hatujachagua njia ya amani kwa sababu ya udhaifu wetu, bali kwa sababu tunaamini jicho kwa jicho litazalisha taifa la watu wasioona, na tusingependa tufike huko kwa sasa. Pamoja na hayo, tutafanya yafuatayo. Moja, kuwakumbusha polisi kuchukua hatua stahiki kwa matukio mbalimbali yanayofanywa na vijana wa UVCCM ambao pia wanashirikiana na TISS. Mbili, tutaandika barua maalum na kuipeleka kwa Waziri Mkuu na nakala kwa Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, DCI, taasisi za dini, asasi na taasisi za ndani na nje ya nchi, pamoja na balozi mbalimbali, kuwaeleza juu ya viashiria vya uvunjifu wa amani vinavyofanywa na UVCCM hapa nchini. Tatu, tumemwomba kiongozi wetu wa chama kuitembelea Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu dhidi ya Ubinadamu The Hague ili kuitaarifu juu ya kile kinachoendelea Tanzania. Ni matumaini yetu ataitikia maombi yetu. Nne, Ngome ya Vijana ikishirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya chama inaendelea na mipango na mikakati ya kujiandaa kiulinzi zaidi ili kukabiliana na hatari yoyote inayoweza kujitokeza. Tano, Ngome ya Vijana itashirikiana na uongozi wa vijana wa vyama vyote vya upinzani ambavyo viko tayari kuchukua hatua za kuwadhibiti vijana wa UVCCM wanaopanga kushambulia viongozi wa upinzani, wanachama na wafuasi wao.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.